Sony A7R Mark III. Hii ni moja kati ya kamera ambazo sizi. Bro, hii kamera siipendi mwana. Subiri, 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 subiri. Usiwe na haraka, usiwe na haraka. Utajua kwa nini siipendi. Sony A7R Mark III inatumia betri ya NP-FZ100 ambayo ni kubwa kuliko betri za Sony za zamani. Hii inakupa muda mzuri wa kushuti event kama wedding documentaries na interviews. Inatoa 42.4 megapixels, hivyo inakupa details nyingi sana. Kwa mfano ukipiga wide angle, ukitumia wide lens kupiga wide shot, ukicrop ile kwenye edit inakupa quality nzuri bila kupoteza details nyingi. Hii ni kamera ambayo ni nzuri sana kwa commercials, portrait, music video na photoshoot. Ina dynamic range nzuri. Kwa filmmakers hii inakupa flexibility nzuri kwenye color grading. Pia autofocus yake iko very reliable, ina tracking nzuri na ina point nyingi. Hii inasaidia sana ukiwa unafanya shooting mwenyewe. Kama mimi hapa niko peke yangu na shoot, japo situmii Sony A7, japo situmii Sony. Ina dual card slot, yani unaweza ukaweka cards mbili na ikakupa flexibility na ikakupa backup kwenye recording au kuongeza recording capacity. So for some time nimekuwa na shauku ya kutaka kuitumia hii Sony kwenye project kubwa ambazo zitaifanya kamera itumike kwa muda mrefu sana. Mwanangu akanipigia simu kanipa project. So mpango ulikuwa hivi. Ndani ya siku moja tumeshoot event ambayo kulikuwa kuna speakers, waongeaji pale walikuwa mbele kwenye panel walikuwa kama waongeaji watano. Kila mwongeaji alikuwa anaongea almost dakika 30 mpaka dakika 40. Baada ya hapo tukaenda tukashoot podcast na Engineer Hersi.
Ile memory ambayo ningeweza kuwa nayo on 4th of August 2014 ningeendelea kuwa nayo mpaka leo, ningekuwa naendelea kulia. Lakini Mungu ametupa hii refreshing mode ya kusahau ambayo inakufanya wewe binadamu you don't feel the same pain as I used to have on 4th of August.
Perfect.
And it's the best thing in life kwa sababu inakuondolea mambo mazito pia kwenye mwili wako.
Tukarudi tena tukabidi tushuti baadhi ya behind the scene interviews. Kwa hiyo kuanzia saa 4 almost mpaka saa 10 nilikuwa na Sony A7R Mark III. Finally, sasa kwa nini nakwambia hii kamera mimi siipendi? Bodi peke yake hii kamera inauzwa milioni 4 kamili, bodi peke yake, na inategemea pia unanunua wapi. Wengine wanauza milioni 4 na laki 5 hapa hapa Tanzania, na lens inauzwa milioni 6 na laki 5, pia inategemea unanunua wapi. Wengine wanauza mpaka milioni 7. Hicho tu ndo kinachonifanya niichukie Sony A7R Mark III.